Familia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia natural beauty basi ni mwanadada Zuchu. Ukisikia natural beauty basi ni mwanadada Zuchu. Zuchu ni ka binti fulani hivi ambako kiukweli kako very natural. Naona bwana kako very very natural. Ukisikia ule wimbo wa hapa, wacha nikuwekeni wimbo wa mwanarege mmoja hivi ambaye anaitwa Terrace. Ni huu hapa. Kusikilizisha hapa. Hapo ndipo utajua nachokiongea. Hapo ndipo utajua nachokiongea ni kipi. Ushawahi kusikia huo wimbo wewe? Ushawahi kusikia huo wimbo wewe? Basi ukisikia huo wimbo manake ndo Zuchu.
Natural beauty.
She is a natural beauty. Yaani ukisikia huo wimbo ndo Zuchu sasa. Noma kweli kweli, anaitwa Terrace. Anaita wimbo unaitwa She's Royal.
No, I
Haya bwana.
never been someone shy.
So huyo ni Terrace. Nitaka tu nikuwekee huo wimbo naupenda sana. Ni wimbo ambao amemwimbia mwanamke wake. Unaona bwana, na anamsifia kwamba she is natural. Unaona bwana, she is natural. Hana make, si mpenzi wa kupaka ma makeup manini, ndo Zuchu sasa. Yaani ni mwanamke ambaye yuko very very natural. Very very natural. Huyu jamaa pia anapendaga sana pia vitu natural natural. Kuna huu wimbo tena ambao unaitwa Just the Way You Are. Ni ngoma fulani hivi pia ya reggae, ni ya Terrace huyu huyu. Jamaa anapenda sana vitu natural. So humu pia anasema mwanamke ambaye yeye yuko naye ni mzuri, mrembo, hana makeup, si mpenzi wa makeup, si mpenzi wa nini. Yani ni just the way you are. Yani ni yuko hivyo hivyo. Kwa maana yake Zuchu pia anajikubali. Na wewe pia unatakiwa ujikubali just the way you are. Noma kweli kweli. Zuchu watu wengi wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Diamond Platnumz akatekwa na huyo mtoto, kwa sababu ni wa kawaida, lakini wanashindwa kuelewa kwamba ni vile jinsi ambavyo alivyo ndivyo ambavyo anajikubali na Diamond Platnumz akamkubalia hivyo hivyo. Kuna wengine ambao jamani wanapendeza, lakini usoni akinawa uso asubuhi ni kama vile alikuwa kwenye sijui kwenye matope gani gani, yani mavitu ni mengi usoni. Mpaka kuja kupata ile ngozi yameshatoka mavitu mengi sana. Unaona bwana, kwa hiyo unatakiwa ujikubali just the way you are. Hapa kuna hiyo picha, huyu akaja akasema Zuchu jamani anawatakia usiku mwema. Huyu akaja akasema miaka 30 kujidogosha. Kwamba ana miaka 30 alafu anaanza kujidogosha sasa na kujifanya mdogo. Huyu akaja akasema kwamba hata kama ni 1989 lakini sura yake ni ya kitoto. Kwamba hata kama ni 1989 lakini huyu sura yake ni ya kitoto lakini ni mtu mzima. Huyu akaja akasema kifua chako kama cha Nasibu, sasa tofauti yako na Nasibu iko wapi? Huyu akaja akasema 1989 ndo miaka mingapi? Na kama ana over 30 mbona anajifanyaga kumuita Nandy Dafau? Anasema kwamba wakati Nandy ana miaka 31 kama sikosei. Yakaja akasema kwamba anapendaga kujifanya mtoto huyu Zuchu. Kwa sababu kwamba tena ana zaidi ya miaka 30 cause ninavyomjua mimi ana miaka 32. Kwa sababu kwamba hapana, Huda hana miaka 45, sijui Huda tena ametokea wapi. Yakaja akasema mimi niliwahi kuona picha yake yupo chuo, haikuwa zamani. Huyu akaja akasema kwamba msanii ni rahisi aseme ukweli. Kwamba msanii si rahisi aseme ukweli. Hata Kajala Masanja amedanganya. Yakaja akasema anasema kwamba kama wajua nyimbo ya mama yake ilitoka lini, cause hiyo time alikuwa video queen. Manyake. Manyake ikitoka mimi niko na miaka 12 na sahihi nina miaka 29. Anasema na hiyo time alikuwa kazee. Anasema hakana hata meno.
Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, ustaa wake ulivuma toka mwaka 2013. Mimi nimemaliza form 4 2013 na nilikuwa na miaka 19 na tayari alikuwa ashakuwa video queen wa Jaguar tangu mimi niko klasi 6 wa ile nyimbo nimetoka mbali. Nakumbuka vizuri mimi nilikuwa klasi 6, yeye tayari ni video queen. Manake kama ako na miaka 31 anamaanisha ni wa 1992 kama mkubwa wangu, na hiyo time mkubwa wangu alikuwa class 8, na vile anajua English means anasoma ni mzee kwamba na vile anajua English means amesoma ni mzee. Rumors zinasema ana hit miaka 50 haswa. Hapa sijui wanabishana na nani. Naona kuna mada hapa zingine zimeweza kuibuka tu juu kwa juu. Yakaja akasema ila huyu sura yake jamani ndo wage na niua kabisa. Yakaja akasema yuko sawa maana hapaki makeup. Yakaja akasema pole mwaya, kama una sura nzuri amshukuru sana Mwenyezi Mungu, sio kila binadamu ameumbwa kwamba kila binadamu ameumbwa na Mungu, so usimcheke mwenzio. Yakaja akasema mnao comment vibaya muwe na kwamba mnao comment vibaya muwe na kwamba nyie sura zenu kwamba ni perfect sana au? Yakaja akasema kuna watu wanajisahau kwamba sura zao ni za hovyo alafu wanaanza kumcheka Zuchu. Yakaja akasema wengi wanafuata mkumbo lakini ukiangalia sura zao ni mbaya kuliko hata Zuchu. Yakaja akasema hatutaki sura personal hapa kwenye hii page, kwenye hii page tunataka watoto wazuri. Yakaja akasema jamani, anasema kwamba hii neno sio zuri sana. Hebu fikiria mtoto wako anangwe hivyo utajisikiaje? Yakaja akasema kwamba amezuia watu kuandika ujinga juzi, wacha tumtandike kidogo kidogo ili arudi kwenye laini yake. Ashukuru Mungu kampa sauti. Anasema arudishe sifa na utukufu, atulie, sio kuanza kushushua watu wakati mwenyewe anajua na mapungufu.